Maandalizi yamekuwa mazuri sana kwenye mchezo huu wa Q-Sport hapa Tanzania. Waandalizi wa huu mchezo wameandaa mashindano kwa njia mzuri sana, tumefurahia. Na pia mchezo umekuwa uko juu, watu wame improve, watu wanacheza vizuri kabisa. Na nafikiria kuna vijana wadogo pia wamejitokeza na hii talanta, wanacheza vizuri sana huu mchezo. So itabidi watu waendelee kufanya mazoezi zaidi na wajaribu zaidi kabisa, kwa sababu kila mtu anacheza huu mchezo vizuri kabisa. So imekuwa ni kama si kama zamani wakati ilikuwa ni unapata timu moja tu ndio inatawala, hizo zingine ni timu za wanyonge wanyonge. Sasa hii kila mtu yuacheza, so inabidi tujifunze kabisa, tufanye mazoezi kwa wingi, na wale vijana wadogo wanaojifunza hii mchezo wazidi kuweka, wamakinike kabisa, manake mchezo unaenda mbali na unalipa. Nafikiria imekuwa ni pande ya, nafikiria watu wame improve zaidi. So ile unajaribu unaingia kwa meza unapuuza mtu, lakini kumbe jamaa game imepanda juu kabisa. Unafikiria mtu ni mnyonge saa hizo, kumbe mtu anajua kucheza hii game. So unaingia ukimfikiria ni mdogo, lakini anakupiga hivyo hivyo. So unafaa ujitahidi kabisa. So tumefikiria kuanzia sasa turudi huko nyuma, tukirudi nyumbani tufanye mazoezi zaidi, ndio wakati wa mchezo mwingine kama huu tuweze kuenda mbele na zaidi. Sasa tunarudi nyumbani tukisema mkikuja kule ama wa South Africa wakikuja kule ama hizo nchi zingine zote, tunataka tuwaonyeshe mchezo, tunataka tukue katika ile njia ambayo tunaweza ile njia tunaweza weza kuangalia nchi yetu ya Kenya tu make sure hiyo mchezo umebaki pale, hiyo ushindi umebaki kwetu.
Mimi nikutakie kila la heri na kutakia safari njema kurudi nyumbani.
Asante sana.